Baada ya kusikiliza yaliyofanywa kuanzia nimeanza kampeni, nilizindulia Dar es Salaam, nikapita Morogoro, Morogoro nikaenda Songwe, Songwe nikaingia Mbeya, Mbeya nimeingia Njombe, Njombe nimefika Iringa. Lakini mambo yote yanayozungumzwa ni mambo yaliyomgusa mwananchi wa kule kijijini chini. Mwananchi wa kule kijijini chini ndio yaliyomgusa. Sasa kuna maneno walikuwa wanasema hii serikali sio ya wanyonge, na mimi niliwajibu, mimi siongozi wanyonge, mimi naongoza Watanzania ambao nataka kuwajengea Tanzania tunayoitaka. Sasa kwa yote yaliyosemwa na yatakayoendelea kusemwa, yale mambo yamemgusa Mtanzania wa chini kabisa. Umeme uko vijijini unakwenda kwenye vitongoji, maji yanachotwa kwenye bomba kule vijijini, zahanati, vituo vya afya na vipimo vya maana viko mawilayani na kwa wananchi kwenye kata vijijini. Lakini elimu, mashule mazuri yamejengwa vijijini. Na nilipopita Songwe wakanambia sisi ndo mkoa peke yake tuna nani shule za msingi za ghorofa. Ina maana mtoto wa mkulima anakwenda kusoma kwenye ghorofa lenye mapangaboi, mafeni anampepea, lakini madirisha ya vioo. Sasa huko ndiko kumjali mnyonge, na sio lazima usimame mimi na serikali ya wanyonge, hapana. Kumjali mnyonge ni kumfanyia hayo yakamgusa kule chini. Kwa nilikuwa nataka niseme hilo, na ndugu zangu na wazee wenzangu munielewe hivyo kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, kazi yetu kuwafanyia kazi Watanzania wa hali ya chini, wanyanyuke, twende nao pamoja kwenye uchumi jumuishi. Huko ndiko tunakoelekea. Sasa baada ya kusema hayo, nimesikiliza na nataka niseme na Wanaisimani kidogo. Nimevutiwa na ule wimbo wenu, hebu rudieni tena. Ule mwisho unasema veve, hebu rudieni. Ehe. Sasa niliuliza maana yake nini? Niliuliza maana yake nini? Nikaambiwa maana yake tulikuwa tunakusubiri wewe. Ndiyo eh? Na tunakutaka wewe. Na huu wimbo mlikuwa mnamuimbia waziri wangu Lukuvi. Sasa muda ambao mlikuwa hamuoni alikuwa anatumikia serikali, ananisaidia kuwaza na kufikiri kuleta haya tuliyoyaleta.